Wanaboda hoye! Wanaboda hoye! Mulembe! Mulembe swa! Mulembe te! Mulembe mia! Muli moyo! Nimekuja hapa kwa mwaliko wa huyu mbunge wenu, kijana yetu Wakili Mulanya. Tulikuwa hapa juzi hapa Nambale tukifungua shule, tukarudi tena kufanya kazi ingine ya wananchi. Leo tumekuja kwa niaba ya boda na wanaboda. Mi nataka kuwatolea heko kwa sababu you have revolutionized rural transport. Nyinyi mnafika kule watu hawafiki na magari, na mnasaidia. Nyinyi ndiyo ambulance zetu siku hizi, na nyinyi ndio mnasaidia watu kukimbia hapa na pale. Ile tunawaomba muwe mnatii sheria. Wengi wenu ni wazuri, lakini kuna wachache sana kati yenu ambao saa zingine wanageuka sheria. So regulate yourselves, muwe mnatii sheria. Jambo la pili, hapa hapa Busia na Bungoma, na nimesikia, nimekuwa pale kwa Pawaso Luanda, kilio cha wanaboda ni kwamba kuna wahalifu wana target nyinyi na kunyang'anya pikipiki zenu. Hiyo maneno tumefikishia waziri anayesimamia mambo ya usalama kwamba wanaboda lazima walindwe vile mwananchi yeyote yule akilindwa. Tukilinda mwenye gari, lazima tulinde mwenye pikipiki, tulinde mwenye baiskeli, tulinde yule anatembea kwa mguu, kwa sababu kila Mkenya ana haki ya kuwa na usalama. Jambo la tatu, wanaboda, juzi tumekuwa kule Kakamega tukiongozwa na rais na waziri wetu Oparanya, tukaanzisha sacco inaitwa Shirikiana Sacco ambaye itasambaza hapa Western kote, iko digital. Ukiweka pesa yako unaweza kukopa mara tatu online. Huhitaji mtu mwenye atakugharamia, huhitaji kupika foleni na kusaini makaratasi, una register. Hata gavana wenu alikuweko, nafikiri timu yake itawasambazia. Ukiweka shilingi zako 2,000, siku ile unataka kuborrow, una borrow 6,000 times 3 na inakuwa tu online. Na wasihi hii pesa tunawachangia ile wenyewe mnatengeneza kidogo kidogo, muingie kwa hii sacco, kwa sababu sacco ndiye itakusaidia kuprogress na kufanya kazi yako, hata kulisha familia yako na kulipia watoto yako school fees. Jambo la nne, nyinyi wanaboda, many of you ni watoto mmemaliza shule, kweli rongo? Mumefanya form 4, hata mmepita, mmekosa fees ya kuendelea. Mkiwa na hii kazi yenu, siku hizi tumeleta TVETs karibu karibu, uwe hata ukisukuma mchana, jioni unaenda unaongeza skill kidogo, unaongeza skill kidogo. Saa ile tunahitaji mtu wa kufanya kazi kama nasewa kwa EPZ, ule anatakana kwenda ng'ambo. Hata nyinyi pia tunachukua kati yenu, kwa sababu Kenya ya leo ukienda kila ofisi wanakuambia leta CV yako, leta makaratasi, na kama umefanya polepole polepole, jioni unapata certificate yako inakusaidia. Jambo la nne, la tano, hapa Busia tunawaomba, nimekuwa hapa mara mingi, juzi tumekuwa kwa huyu mzee Oyula, majambazi wakatoka Busia town wakatuhangaisha sana, hata wengine walitaka kunyang'anya ile pesa tunachanga watoroke nayo. Mimi nawaomba vijana, nyinyi vijana wetu, you must be our last line of defense. Tukiwa na hafla kama hii, nyinyi wenyewe lazima mlinde masilahi ya ile pesa tunachanga. Hatuwezi kuwa na mtu anakaa tu kule Busia anajiita jobless, anakuja hapa anaanza kuhangaisha watu, enya khupa Busiu chisendi nicho khurosisi mufukilila kamenaka mwenya abandu ba Busiu nga biruchu.
Mwenye bandu bapusyunga biruchu. Lazima watu wawe na heshima na tuwe na amani. Kila mtu ana changamoto yake, lakini kama wewe unataka kuwa mnyakuzi ya vya bure, Waswahili wanasema amezoea vya kunyongwa, vya kuchinja hawezi. Sisi tunadili na wewe mundu humundu, because we want peace. Jambo la sita, nyinyi vijana wetu mumeambiwa hapa na Otuoma, tunaenda kwa kura. Silaha yetu ya kura ni kipande na kujiandikisha. Na mimi nataka kuwasihi, katika Western Region yetu tuna watu wengi ambao hawana vipande. Kuna wengine wana vipande hawajajiandikisha kupiga kura. Kuna wengine wamefika hata miaka 60 waliogopa kwenda kuchukua kipande. Sasa kuchukua kipande ni free, bila masharti, bila malipo. Hata wewe ukiwa miaka 60, enda huko chukua kipande ujiandikishe kupiga kura. Kama tumeoa mama kutoka Uganda, yeye ni Mkenya, akienda apewe kipande bila maswali, bila masharti. Mnanielewa? Kama kuna mtu yeyote ambaye anazuia mama kutoka Uganda na ni bibi yako, kimbia kwa mbunge umwambie, kwa sababu mbunge anajua ya kwamba lazima tupate vipande for free without any conditions. Hakuna cha kuulizwa ati baba yako ni nani, babu yako ni nani, wapi title deed, hiyo mambo hakuna. Jambo la mwisho, vijana wetu, sisi tunaenda kura 2027, na nyinyi mnajua tangu tuchague Rais Ruto amekuwa hapa Western mara mingi kwa miaka 4 kuliko rais waliomtangulia Uhuru na Kibaki kwa miaka 20. Anakuja kwa mambo ya maendeleo, anakuja kwa mambo ya kukutana na wananchi. Vile tunavyoongea, mnaona vile barabara zinaendelea. Hii barabara kutoka Butula kupita hapa Nambale ienda Mukura mpaka kule Kocholia tayari imetangazwa, contractor amepatikana, inaanza kuweka lami irahisishe uchukuzi wetu. Barabara kubwa ambaye inatoka Mombasa mpaka Kampala, ikifika Mau Summit inakujia Kericho Kisumu, ingine inakujia Eldoret Bungoma. Hizo barabara kazi imeanza kupanuliwa iwe dual carriage, wakwenda huku na huku hawakutani, leni tatu huku, leni tatu huku, ya kubeba wananchi na shehena za mizigo ili tuweze kupanua nchi yetu. Ile reli kubwa yenye ilikwamia kule kwa shamba ya Uhuru Naivasha, rais ameikwamua, inaitwa SGR, Standard Gauge Railway. Imetokea huko inakuja mpaka Narok, iingie Nyamira, iingie Kisumu, iingie Luanda, ikujie Butere, ikujie Mumias mpaka Malaba, kubadilisha gharama ya kutembea. Kama unaingia bus kwenda Nairobi unachukua masaa 12, SGR unachukua 4 hours na uko Nairobi, masaa 4 peke yake. Na hiyo ni maendeleo inakuja kwetu. Ile kitu tunawaomba, ya kwanza tuwe na usalama, tupendane, tusiwe na vurugu kati yetu. Ya pili tuwe na muungano ya kujua ya kwamba kisiasa lazima tutembee pamoja. Mzee Raila Odinga, mimi nilitembea na yeye kama CORD 2013. Si mnajua? Tulizunguka hapa, tukarudi 2017 tukisema NASA hawa, tukanasa kila mtu, baadaye mambo ikaenda mbaya. Tukaenda 2022, mimi nikaungana na Rais Ruto, tukatengeneza serikali. Raila akasema mimi siwezi kukubali Wakenya waumie kwa sababu ya maslahi yangu. Lazima tuingie broad based, tulete Wakenya wote pamoja. So ukiwa hapa, kama wewe ni ODM, kama wewe ni UDA, kama wewe ni Ford Kenya, kama wewe ni independent kama Mulanya, zote tuko katika kikapu moja cha kisiasa, inaitwa broad based government. Na tunaingia 2027 tukijua njia yetu kama jamii, Kama region kupata uongozi wa mbele ni kusupport William Ruto apate two term. Hiyo ndiyo itatusaidia sisi kuunda urafiki na watu wa Rift Valley, watu wa Pwani, watu wa Northeastern, watu wa Mount Kenya, kila mahali, ili na sisi pia tufike hapo. Kwa hivyo nawarai vijana, mkibeba watu mnawaambia two term. Ukifika nyumbani ambia mama two term. Ukibeba hata mkongwe mwambie two term, ili tukifika 2027 Western tukue kitu kimoja. Na mjue usipopiga kura wewe ndio adui wa jamii. Wazungu wanasema bad leaders are elected by good people who don't vote. Wewe ni mtu mzuri, unasema Mulanya ameenda tayari na hupigi kura, ataenda namna gani tayari? Hiyo ndiyo sisi hatutaki. Wacha nimalizie hapa kwa sababu nina matanga kwa familia, nataka kukimbia kwa kutoa mchango, lakini nikirudi Nairobi nimemletea mchango wa rais kama wanaboda. Yeye nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Hebu nione watu ya two term hapa, two term hapa, two term hapa, two term. Na next time akitembea huku tutafika hapa Busia. Busia mnajua pale kuvuka Mpunga pale Lower Nzoia inaendelea. Serikali imeweka mabilioni ya pesa. Hapa Nasewa, it is going to be the only EPZ in the entire Western Kenya. Ikimalizika itaandika hapo watu 50,000. It will be a bigger town than even Busia itself. Na kazi zingine mingi zenye zinafanyika. Tutarudi kuongea mambo mengine. Mimi nawachangia kama Papa wa Roma shilingi 500,000. Na rais amenituma niletee nyinyi shilingi milioni 1. Na ikiingia ifanye kazi sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi nawapenda for free. You are my people and we will work together. I love you for free, we will always work together. Asante sana, Mungu awabariki. Nataka niite wabunge wawili ambao naenda nao wawasalimie, Senator wa Bungoma na John Makali. Au Makali wewe utabaki? Kuja usalimie, tuingie tukimbie kwa matanga ile ya Mama Wambaya. Kwena yele mulusiba. Yes.
Basale mulembe, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, muli balamu, mwasangale bakeni, vijana hai. Lakini unajua nyi wasee wa nduthi, nyi ndio wale wasee mna serikali sana. Unajua kama unapata kachuisi yani kadem kapoa, nyinyi ndio wale wasee mmeona lakini mmenyamazia tu. Alafu nyinyi pia ndio mnaweza safirisha kaburungu kamsee, ukamdeliver na ukatoka tu. Si ni ukweli? Lakini leo tumekaa tunasema tuwapasulie do, tuwapange, si ndio? Ili ukitembea uko na kafloat, ukienda Nalongo unasikia raha. Niseme nisiseme? Na si pia nyinyi mnajua password. Sio place ni poa. Sasa mnakubali tuwapee do. Lakini kabla sijawapea do, si mtasupport president? Tumpee two term. Two term. Lakini wacha niwaulize, hata kwa keja, ukiwa na dem ama ukiwa na wife, si unapiga two and above? Unaweza enda moja kweli? Si ni two and above? Hebu nione mbwekese, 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 mbwekese. Niseme nisiseme? Sasa sisi, we uko kwa keja na dem, unasikia kujiwasha mgongo, unamwambia dem, "Hebu nikune kune kidogo," anakukuna kuna. Alafu time yako ikifika, ukimwambia nikune kune, ataenda jisort kwa ukuta. Hiyo story ni poa kweli? Ndio si tumekaa hapa kama wasee wa Western, kama wabunge wa Western, Tumeambia Papa wa Roma, tembea na Ruto. Akisonga tunasonga. Akisonga tunasonga. 2032 ikifika tunaambia Ruto, hebu wewe pia tukune kune kidogo. Mnaonaje hiyo story? Si nyinyi mnataka Orezo, mnatoka tu hapa Muungasi, mnatoka Nambale, tunaingia tu hapa kwa Papa wa Roma na tunakula mavitu. Hata mapuya tunakunywa. Hata macham tunapiga. Hata mandomu tunachafua. Niseme nisiseme? Sasa kwa hiyo heshima, kwa sababu unaenda Mangata huko home. Tumepoteza neiba, lakini lazima tusimame pamoja. Lakini nitapanga nirudi hapa na Mheshimiwa Mulanya. Tukae hapa Sweet Waters. Si mnajua hapa kwa Lukere? Si mnajua hapa kwa Waguri? Mnataka nirudi? Tufanye hiyo kitu. Mimi nawapasulia 50,000 shillings. Sasa nataka nimkaribishe, huyu ni MP wa Kanduyi constituency. Vile nilikuwa hustler, huyu jamaa aliniandika nikafunza shule yake, akinilipa 5,000 shillings kwa mwezi. Hebu mpigie makofi.
Nambale oye! Boda boda power! Boda boda fire! Muko chonjo? Umesikia maneno ya seneta ya Bungoma? Munapokea salamu kutoka Kanduyi? Hebu nione ishara, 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 ishara. Ya kwanza, kwa heshima kuu nimekuja hapa kwa maneno matatu. Ya kwanza ni kuwashukuru nyinyi sana wana bodaboda, kwa sababu nyinyi ni watu wa kujituma, nyinyi watu mna msimamo, nyinyi huwa mnatubeba, mnatupeleka kila mahali. Hata kama ingekuwa nyinyi, huyu Mulanya angekuwa mbunge, si ndivyo? Hebu mjipigie kelele. Ya pili, mimi nawashukuru sana kwa sababu mlipigia huyu Mulanya kura akakuwa mbunge. Mimi kule Bungoma nilipigiwa kura kwa chama cha Ford Kenya ambaye alama yetu ni chivili chivili. Hebu nione chivili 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 chivili. Huyu Mulanya ni wakili mwenzangu, tunakaa hata mkikuwa kule kwa bunge, Mary Emase huwa anakaa hapa, Mulanya anakaa hapa, mimi nakaa hapa. Nimekuja hapa kwa sababu ya huo upendo, tuweze kusaidia watu wetu wa bodaboda ili tuweze kusonga mbele. Tutasonga mbele. Ya tatu, unajua 2022 huyu Papa wa Roma alinitafuta, nilikuwa kule kule kwingine kabisa, akasema shika network. Tukakuja kwa Ford Kenya, tukaungana na UDA, tukaungana na ANC, na serikali iliundwa ama haikuundwa? Tumekuja hapa kusema mwaka ujao sisi watu wa mkoa wa Magharibi tuweze kusimama pamoja, kura yetu ikuwe kwa kikapu kimoja, ndio tuweze kuheshimika. Wana bodaboda, mnakubali? Hebu nione ishara ya two term. Na tutasimama nyuma ya line up, ndio hii watu ya Nambale. Nambari 1 ni William Samoei Ruto. Hebu tuone ishara ya two term ya William Ruto. Tukisonga, nimeona hapa mmekuwa na Mheshimiwa Otuoma, mkasema hapa mmeamua ni Otuoma. Ni Otuoma? Hebu nione ishara ya Otuoma two term. Na hapa Nambale kwenyewe hapa hapa ni nani? Huyu huyu huyu. Tutembee na yeye. Hebu nione ishara. Sisi kule Bungoma tumesimama nyuma ya Papa wa Roma, tusukume gurudumu la sehemu hii tuweze kuweka kura zetu kwa debe moja ili tuweze kuheshimika. Tutafanya hivyo. Vijana wamesema jioni ni ngapi? Jioni ni ngapi ikifika jioni? Chibili chibili. Chibili chibili. Mimi natoa shilingi 50,000 kusaidia wanabodaboda na ndugu yangu.
Pigia makali makofi, asante sana. Haya, haya, sawa. Tuko na senator wetu Aaron Cheruiyot. Pigia makofi Cheruiyot, pigia makofi. Salamu ya Cheruiyot. Haya.
Asante. Nambale oye. Mko salama? Mnapenda wageni ama hampendi? Asubuhi huyu Mulanya aliniambia lazima leo nifike hapa. Akaniambia ako na vijana wake. Ni nyinyi ama ni wengine? Wale amesema lazima wapone siku ya leo.
Hata nyinyi mfike nyumbani na kakitu, si ndio? Si mnajua tulisema serikali ni ya bottom up, yaani yule ako chini ainuliwe mpaka afike wapi? Ile kitu ya kwanza ningependa kusema, na ningependa kusema kama Papa wa Roma speaker ako hapa, kuna maneno tumeshinda tukizungumza kama viongozi wa bunge na mimi sioni ikifanyika. Na hiyo maneno ningependa kusema hapa tena leo kwamba wakati Mulanya mtarudi bunge, sababu saa hii mumeenda recess, hii maneno ya watu ambao wanapea vijana wetu wa bodaboda loan ambaye mwisho ukilipa umenunua karibu pikipiki 3 ama 4 kwa bei ya juu. Hii maneno kwani ni nini ngumu? Kwani ni nini ngumu? Mulanya, ni nini ngumu kwa hii maneno? Mimi ningependa niseme hivi Mulanya, nyinyi muitishe bana mswada, sheria mnasema mmepitisha. Unajua lazima tufanye maneno ile tuliahidi wananchi. Wakati tulifanya siasa ya 2022, wana bodaboda walisimama na sisi. Hatuwezi kurudi kwa uchaguzi ya 2027 kama wana bodaboda bado wanalipishwa hiyo loan ambayo ukilipa ni karibu mara 5 ya pikipiki moja. Nimesema vizuri ama vibaya? Wewe Mulanya, tafadhali mtusaidie, sababu hiyo maneno sio maneno mzuri. Unajua unakopa, baada ya miaka 2 3 pikipiki imeisha, hujamaliza loan, wewe mwenyewe umekwisha, mama analalamika. Niseme nisiseme? Ni kweli ama uongo? Si ni kweli? Mimi natangaza hapa siku ya leo, hiyo sheria National Assembly wanasema walimalizana naye. Namuuliza gavana wa Central Bank bas na nyinyi National Assembly, kati ya hiyo institution mbili tuambiwe ni nani anadanganya wana bodaboda. Who is licensing these operators that are taking advantage of our young people? That is what we need to know. Hiyo mabiashara ifungwe bas kama ni kweli hawana leseni. Ya pili ni makampuni pia ambayo wanaweka ati vitu inaitwa tracker kwa pikipiki, na mwisho pikipiki ikiibiwa haijulikani imeenda wapi, na umekuwa ukiweka tracker. Inafaa tuongeze kwa sheria tuseme, wewe ukikubali pikipiki yako iwekwe tracker, siku ile itaibiwa, malizana na mwenye tracker, sio kijana mwenye alikuwa anaendesha pikipiki. Ama namna gani, si ndio? Unajua lazima pia tuweke mchezo kando na kazi katikati, tuongee maneno ambayo pia inasaidia vijana wetu. Kwa hivyo mimi nawaambia kutoka hapa Nambale siku ya leo, wanisikize vizuri wale ambao wanaendesha biashara hiyo ya magendo ya kukopesha vijana wetu kwa pikipiki ya loan ambaye ni zaidi ya mara 2, 3, 4, 5, kama vile sheria hairuhusu, siku zenu zimekwisha katika Kenya hii. Either mfuate sheria ama muhame Kenya hii. Kweli ama si kweli? Waambiwe wasiambiwe? Ya pili, mimi nimemsikia Governor Otuoma amepanga maneno hapa vizuri sana. Ile kazi ambaye inaendelea katika Busia hii yetu, ambaye rais wetu William Ruto amepanga na kuhakikisha kwamba Busia hii isiwachwe nyuma kama vile imewachwa nyuma miaka mingi. Si mnajua Busia ilikuwa imewachwa nyuma? Ilikuwa inasemewa ati oh, Busia ni mahali ya upinzani peke yake. Mimi ningependa nitangaze hapa siku ya leo, kama kila kaunti ilikuwa imeandikiwa share yake ya upinzani, sisi kama wanabusia tumelipa share yetu. Hata sisi tukule ndani ya serikali kama Wakenya wengine. Barabara zijengwe, hospitali ijengwe, industrial park ya Nasewa imalizwe, stadium, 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 stadium zijengwe pia hapa kwetu. Ama namna gani? Si Busia hii ndio imetoa wachezaji wale hatari kabisa. Yule Mkenya ambaye ameshinda Champions League peke yake katika East Africa mzima anatoka kaunti hii ya Busia. Lakini ukikuja hapa Busia hakuna kiwanja ya vijana wetu kuchezea. Imechukua rais wetu William Ruto kupanga na kuhakikisha kuna viwanja pia ndani ya Busia, vijana wetu wacheze mpira pia, ili waweze kufika Champions League kama kina Mariga na wenzake, si ndio? Unajua Kenya hii ilikuwa inaendeshwa na wakora ambaye kazi yao ni kuchukua vitu na kukimbiza kwao. Imechukua serikali hii yetu ya broad based Kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa kama sehemu zingine zozote. Na hatusemi ati tunanyang'anya mtu share yake. Tunasema tu kila mtu akule kwa haki. Maneno ya kukula na wengine wananusa peke yake, hiyo maneno hatuwezi kukubali. Kwa miaka mingi ukitoka Nairobi kuna wale wanafika kwao chini ya masaa 2, lakini mtu wa Busia akitoka Nairobi kufika hapa Busia karibu masaa 12 kwa sababu hakuna barabara. Ndio maana rais wetu amepanga na akasema ile super highway ambayo inaitwa Mau Summit Rironi lazima ifike mpaka hapa Malaba. Ndio mwana Busia akipanga anakuja hapa nyumbani saa 1 anaingia kwa gari, saa 6 anakula imondo kwa mama yake hapa Busia. Kwani nyinyi sio wa Kenya? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Kwa nini watu wanafanyiana mchezo? Wengine wanacheza kwao, wanajenga, wanafanya hii na ile, lakini hapa Busia wanatengwa na kuachwa nyuma kama nyinyi ni second class citizens. Kwa hivyo mimi ningependa niombe, jamani, wana Busia hoye, Nambale hoye, Mulanya hoye. Sikiza niwaambie, safari hii ambayo tunaenda tuko na marafiki wengi. Nyinyi mmesikia ile maneno inasemekana kwamba kwa miaka mingi maneno ya Busia ilikuwa inaharibika, lakini tumepata rais ambaye pia yeye anajua Busia ni Kenya na Busia inafaa ijengwe kama sehemu zingine zote. Ndio maana mipango inaendelea ya kujenga mashule, affordable housing, barabara na hii maneno yote. Wakati rais atahitaji marafiki wa kusimama na yeye kwa uchaguzi, atapata marafiki hapa Busia? Atapata hapa Nambale? Mutatembea na yeye? Si mnajua ile kikundi ingine inaongozwa na yule mkabila ambaye tulifukuza. Yule wakati alikuwa kwa serikali alikuwa anaambia hawa kina Mulanya hakuna share yenu kwa hii serikali. Mnamjua hamumjui? Mnajua huyo mkabila? Ule mtu roho mbaya, sura mbaya, kila kitu mbaya. Si mnamjua yeye? Ati sasa amekusanya viongozi kidogo kidogo wa kutoka hapa kwenu, anadanganya hao na peremende, wanapeleka kwa Uhuru Kenyatta, wanarushiwa pesa kidogo kidogo, wanakuja hapa wanasema ati hey, my cousin. Yaani kuna mtu sura mbaya kama huyo hapa? Hiyo mtu anaweza kuwa cousin yako kweli? Iko mtu anafanana na hiyo mtu hapa? Hiyo tafadhali mwambie awaje kuita nyinyi cousin bana. Mwambie mimi sina cousin sura mbaya kama wewe. Ama namna gani? Juzi wamekuwa hapa na hakuna kitu ya maendeleo ya Busia wanazungumzia. Mambo ni fitina, Kasongo, one term, sijui nini, lakini mwisho hakuna kitu ambaye inaweza badilisha maisha ya mwana Busia, mwana Nambale ambaye wanazungumzia. Ningependa niwaombe ndugu zangu, wana bodaboda, kina mama, wananchi wa hapa Nambale wote, tutembee pamoja katika safari hii ambaye rais wetu ametuonesha kwamba Busia pia inaweza jengwa mpaka ikuwe world class kama cities hizo zingine zote. Ni kweli si kweli? So Mulanya, mimi nimekuja, nimetembelea vijana wako, unajua pia lazima tupange watu yetu vizuri, si ndio? Hebu weka kidole ya tutam ndio ni tutam si tutam? Nyinyi ni watu ya tutam ya ukweli. Wewe DJ tulia na hiyo. Mimi usiniwekee hiyo wimbo ya huko. Mimi unaniwekea. Anafaa niwekee pangalia, si ndio? Weka pangalia bana wewe DJ kabla nitoe pesa. Ati unafanyia nini Findu? Findu. Vindu. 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 Ulia vindu vipange pangalia. Vindu. Asante DJ. Na ni vindu gani inalia pangalia? Haya. Nimekuja na shilingi 300,000, 300,000.
Asante. Haya, David Ochieng.
Jirani kutoka Ugenya. Pigia makofi ya David Ochieng. Huyo ni party leader wa MDG.
Aya, asante. Nambale oye! Vijana oye! Vijana untie! Vijana umo! Mimi nimefurahi sana kuja hapa siku ya leo. Sio mara yangu ya kwanza kuja hapa. Nimealikwa na rafiki yangu Mheshimiwa Mulanya. Bwana Mulanya tumesoma na yeye university pamoja. Juzi tumekuwa hapa, tukafanya harambee hapa, tumefanya harambee pale Nambale kanisa. Watu wa Nambale, mulifanya kazi nzuri sana. Mlichagua kijana mdogo ambaye anajua kutengeneza urafiki, ama sivyo? Kwa sababu mimi in the last 3 years tumekuja na Mulanya hapa, anakuja na marafiki wengi, sio moja, sio wawili. Mbunge anafanya mafanyi, anafanya mafanyi, anapewa tuta, mara apewe tutam, tutam ya Mulanya. Ya pili, nimekuja hapa kwa sababu ya vijana, na niwaambie watu wa bodaboda kwamba nikiwa pale nikifikiria mambo yenyu, mimi nawainua kofia juu, kwa sababu pengine hamjui kazi mnafanya. Hebu fikiria tu leo tukitoa bodaboda kwa barabara, watu watembea aje? Yaani bodaboda waende strike leo kwamba hawako kwa barabara, what will happen to us? Yaani Mungu awabariki sana bodaboda, Mungu awapatie nguvu, Mungu na awabariki na mali mingi, muwe na pikipiki mingi, muwe na mali mingi. Mungu awasaidie familia yenu sana, because what you do for us no one else can do for us as a country. Sawa sawa. Ndio sababu nasema kwamba Mungu, mtu asidharau kazi ya bodaboda. Bodaboda leo iko na graduate anafanya bodaboda, iko na engineer anafanya, ama sivyo? Kwa hivyo tumekuja hapa kwa heshima, kwa sababu ya heshima yenyu ambayo sisi tunayo kama viongozi wenyu. Ya tatu ni ya muhimu sana. Mimi nawaambia watu kila saa, mimi najua natoka pa Ugenya, kwangu ni hapa 20 minutes tumefika hapa. Na niwaambie mimi nafanya term yangu ya tatu sasa. Mbunge mkichagua na awe anajua kazi yake. Awe anajua kazi yake. Unapatia 2 terms, si ndio? Mnapatia tu 2 term. Ya tatu ya muhimu sana ni kwamba karne hii katika miaka 2-3 iliyopita kwa serikali ya William Samoei Ruto, niwaambie kwamba mbunge wenyu huyu wiki moja ipite kama hajaongea na rais. Kitambo rais alikuwa anaongea kwa runinga tu, kwa TV. Rais tunayo sasa ni rais ambayo anafikika, rais ambayo kusema unaambia kwako anakusikia, anatuma pesa kwa wananchi, wananchi wanapata nafuu. Sawa sawa. Hapa Busia kazi imepangwa vile gavana Otuoma amesema, kazi imepangwa vizuri kutoka kule juu ikuje hapa chini. Najua kwamba vile Mheshimiwa Mulanya amewafanyia kazi mzuri. Tukichange sahihi tuseme kwamba kuna jamaa alikuwa anaamka saa 10 usiku kwenda kupigana na Raila mambo ya maandamano. Alikuwa anaamka saa 10 usiku anasema kwamba Raila apigwe bunduki. Saa hizi sasa anatudanganya kwamba anapanga laini nyuma ya Kalonzo, anapanga laini nyuma ya Sifuna, anapanga laini nyuma ya Matiang'i. Hata ajifiche aje, najua masikio yake yanakaa namna gani. Hata ajifiche aje, tunajua mgongo yake inakaa namna gani. Gachagua will not rule this country by proxy. We know him, we know how you look, we know how you are tribalist, we know how you hate Luhyas. We will not give you a chance in this country, this country. Ni mtu alituambia kwamba sisi Waluhya tulipigia kura kwa Raila, sisi hatuna shares kwa serikali ya William Ruto. Ama hakusema hivyo? Ama hakusema hivyo? Sasa sasa hii amejipanga kule, anasema wengine waingie, alafu yeye anapiga stick kutoka nje. Anavuta hivi kutoka nje. Tunasema kwamba hapa Busia, hapa Busia iko na Wakikuyu, iko na Wajaluo, iko na Somali, iko na Kisii, iko na kila mtu. Busia tutakubali mkabila akuje atupange. Mtakubali hiyo? Mtakubali tupange na Gachagua? Wangapi wanasema tutam? Nione na mkono wako, tutam ya William Ruto. Tutam William Ruto, tutam William Ruto. Ningependa tutembee hiyo pamoja, Mulanya tutam, Ruto tutam, tujenge hiki tutam. Sawa sawa. Mungu awabariki sana watu wa Nambale. Mimi pia nimekuja hapa na shilingi kwa sababu huyu rafiki yangu sana, na nimekuletea shilingi 300,000 ya bodaboda wangu wao. Asante sana na Mungu akubariki sana Bwana Mulanya. Thank you so much. Thank you, thank you.
Makofi ya David Ochieng. Asante, asante. Wacha tuone Nabii Nabwera kutoka Huko Lugari, pigia Nabii na Bwera. Aya. Akhuye bindu bikhole pangalia.